Simba, labda kabla ya mchezo huu mlishaanza kuzungumza chochote kuelekea kwenye huo mchezo?
Hapana, tumemaliza mchezo huu kwanza, tunaporudi kambini tutajiandaa kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Ndio, inapokuja mchezo mkubwa kama huu wa Simba na Yanga, kwenu wachezaji pressure inakuwaje baada ya kumletana na Singida? Sasa maandalizi kuelekea kwenye huo ni kama mnakwenda kucheza na Singida ama maandalizi yake kidogo yanakuwa na pressure?
Hamna pressure yote, mkijiandaa vizuri mchezo unakuwa mwepesi.
Pengine wape neno la mwisho na Young Africans.
Timu yetu ni timu ambayo iko bora na timu ambayo kila mchezaji ana nia ya kupambana kuweza kuisaidia timu kupata matokeo mazuri.
Mna takriban wiki moja ya maandalizi kabla ya kukutana na mtani. Mechi kwa upande wenu mnaitazamaje?
Tunaamini itakuwa ni mechi ngumu, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kujiandaa vizuri na kufanya vizuri katika mchezo huo, kwa sababu ukizingatia tunahitaji kuwa juu katika msimamo. Kwa hiyo ni lazima mchezo ambao tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutajiandaa vizuri na tutamsikiza mwalimu anahitaji nini tufanye, tupambane kwa ajili ya matokeo.
Game dhidi ya mtani huwa ni game ngumu na ni game kubwa. Michezo miwili iliyopita mmepoteza, hii mnaiendeaje?
Kikubwa kila mchezo una plani yake. Kwa hiyo ni sisi kuweza kumsikiliza mwalimu na kujua anakuja na plani gani kuweza kufanya vizuri.
Ligi ya msimu huu unaionaje?
Ni ngumu kwa sababu kila timu imejiandaa vizuri na inafanya vizuri.
Mshindani wenu hajapoteza mchezo, mmepoteza mchezo mmoja, inawapa pressure hii?
Hapana, sisi tunaangalia mechi zetu. Yeye katika mechi zake atajua yeye, lakini sisi kikubwa tunaangalia mechi zetu tuweze kupata matokeo ili kuweza kutetea ubingwa wetu.
Turudi nyuma kidogo katika mchezo wa leo, mmetengeneza nafasi nyingi sana na mmeshindwa kuzitumia. Pengine kuna shida gani hasa ilijitokeza au ni mabadiliko ya striker ambao tumezoea kumuona Mzize na leo ni Konkoni?
Hapana, unajua kuna kutumia nafasi na pia kuna muda unaweza ukashindwa kutumia nafasi. Kwa hiyo naamini mwalimu ameweza kuona nafasi ambazo tumezitengeneza, lakini sisi kama wachezaji tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo naamini atafanya marekebisho katika uwanja wa mazoezi na katika mchezo unaokuja tuzitumie nafasi zetu.
Kama wachezaji, kuna kauli moja ambayo inazungumza sana kwamba nyie mkikutana na Singida ninyi ni mateja wenu, yani Singida. Kila mkikutana nao lazima muwafunge. Nyie mkiona kauli kama hii labda na mnaenda kucheza na Singida, huwa mnaichukuliaje?
Hayo ni maneno ya nje ya mpira. Unajua nje ya mpira kila timu inahitaji pointi 3 na kila timu inahitaji kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni kufocus katika mchezo wetu, na hata ukiangalia mchezo ulikuwa mgumu, lakini kwa sababu kuna nafasi tuliweza kuzitumia ndio maana tumeweza kupata matokeo. Kwa hiyo hayo ambayo wanaongea ni ya kwao wao mashabiki.
Mpira una graph, una kupanda na kushuka. Kutazama wewe tangu umeingia Young Africans ume maintain kuwa pale kwenye kiwango, nini siri ya mafanikio?
Kikubwa ni kujielewa, pia juhudi mazoezini na kumsikiliza mwalimu anahitaji nini, lakini pia kufocus. Unajua yapo maneno mengi ambayo ya kukatisha tamaa, mengine ya kufurahisha, lakini mimi kama mchezaji ni lazima nitulie na kuangalia timu inataka nini na mimi nataka nini.
Mpo kileleni sasa hivi, pengine ni moja ya nafasi bora sana ambapo mashabiki wenu wamezoea kuwaona. Pengine tutarajie pale mtastick moja kwa moja, ukiachilia mbali mechi ijayo dhidi ya Simba Sports Club.
Pale hatushuki mpaka tunachukua ubingwa.
Mbona kama umesema kiwepesi?
Sasa najua timu yangu iko vizuri.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.